Timu ambazo zimefuzu hatua ya robo fainali Mazingira Cup, ambapo kuna Skadi FC ya Mkongoro, Vodacom FC ya Kibirizi, Goseso FC ya Kiganza, Buhanda FC, Mwanga United, Kagongo Clouds, hatari, Bweru Star pamoja na Kibirizi Combine.
Okay. Mm. Mm.
Hizo ndio timu ambazo zimefuzu.
Kagongo si ndio ile timu ya kocha nani?
Kagongo Clouds ile ni Luviro.
Kagongo Star. Eh.
Ile ni Kagongo Combine nadhani. Sasa sijui tutamtafuta aweze kutuambia kama ndo yenyewe hiyo, alafu tutajua.
Mm. Tutamtafuta. Mm.
Bwana, kitaifa ni kwamba kesho timu ya taifa ya Tanzania itakuwa dimbani kucheza dhidi ya timu ya Madagascar. Kwa maana nyingine wa Tanzania tutakuwa dimbani dhidi ya Madagascar.
Mm.
Na mchezo huo utapigwa majira ya saa 10. Ofisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo amezungumzia maandalizi kuelekea mchezo huo.
Mchezo kati ya Tanzania dhidi ya Madagascar, kwenye upande wa utawala kila kitu kiko sawa. Mchezo utaanza saa 10 za jioni. Kutokana na maelekezo ambayo tumeyapokea kutoka FIFA, mchezo wa kesho wa kufuzu kombe la dunia hautakuwa na watazamaji. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wakitaraji kuingia uwanjani kwa maana ya kuipa support team pamoja na mambo mengine, kutokana na miongozo ya COVID-19, basi FIFA wameelekeza kwamba michezo hiyo haitakuwa na watazamaji. Kwa hivyo bado tunaendelea kuwaomba watazamaji kokote watakapokuwa, waendelee kutoa support kwa timu yao, lakini pia kwa maana ya kutazama kwenye maeneo mbalimbali. TFF inaendelea kufanya mazungumzo na mamlaka hizo za juu kuhakikisha kwamba katika mechi nyingine ambazo zinafuata basi angalau tupate hao watazamaji, na tunaamini kwamba kwenye mechi ambazo zitafuata basi kama tutakwenda vizuri zitakuwa na watazamaji, lakini kwa mchezo wa kesho hautakuwa na watazamaji. Wengi wamekuwa wakiuliza vipi kuhusiana na viingilio. Kwa hivyo taarifa ndio iko hivyo, ndio maana hatukuweza kutoa viingilio vya mchezo huo wa hapo kesho.
Kesho bila mashabiki kwa sababu ya tahadhari dhidi ya Uviko 19.
Mm.
Lakini sasa kocha mwenyewe anazungumzaje? Ana matumaini yapi? Lakini je, mchezo uliopita kuna namna ambavyo umeweza kusaidia kuongeza chochote kwenye maandalizi? Poulsen huyu hapa.
We are happy that we can start our World Cup qualification at home after our first game away, where we got 1 point, which is very important to get 1 point away. We are now looking forward to play at home, and our first game in the World Cup qualification will be against Madagascar. Madagascar is a very experienced team. They have played together for a long time. And if you look at the age of their players, I think, no, I know that at least if 6, 7 players, they are more than 30 years old. So they have played together for a long time. They know each other. They have a lot of experience. And they also, we remember what they achieved in the AFCON when they went into the semi-finals. So it's a strong team. But we are also a good side, and we are prepared to give them a hard fight, because we know that we can play some good football. So we are looking forward for the game tomorrow. We know that in the World Cup qualification, there are 4 teams, and we know we are the lowest ranking, like 135, and then the other teams is higher ranking. But actually, we played against the highest ranking team away, DR Congo, in our first match, and we got a point. So we have a belief in ourselves. We have a strong belief in each other.
Mm.
Ana imani matokeo yaliyopita ndo hivyo yanaendelea kumpa confidence, yanaendelea kumpa ujasiri
Mm.
Mm.
wa kuamini kwamba tutafanya vizuri. Na Madagascar ni timu kubwa, ina wachezaji zaidi ya 6-7 ambao wamekaa pamoja, wana miaka zaidi ya 30.
30, yeah.
Mm.
Kwa hiyo wamekaa pamoja muda mrefu, kwa maana hiyo wanafahamiana, na tuko katika kundi ambalo tunacheza na timu ambazo zimetuzidi kwenye viwango vya ubora vya shirikisho la soka duniani FIFA. Lakini mwisho wa siku kilicho kizuri, maandalizi ni mazuri, tumeendelea kujiandaa, wachezaji wana confidence. Kuna sehemu anaenda mbali zaidi na kusema confidence hainunuliwi
Mm.
bali inajengwa.
Mm.
Huyo ni Poulsen.
Yeah, kaongea kitu kizuri, manake tungekuwa tunanunua confidence, manake kila duka tungekuwa tunauza.
Mm.
Ile inajengwa na mtu maalum, ndio maana waga anakuwepo mtaalamu wa saikolojia kuwajenga wachezaji, namna gani wanakuja, mechi gani wanakabiliana nayo, lakini wale wapinzani wako vipi. Nadhani kazungumza vizuri. Sasa hivi wachezaji kila mmoja, mechi ya kwanza, mechi ya kesho ngumu. Tunakutana na timu ambayo mchezo wa kwanza na wao wamepoteza. Sisi tumetoka sare ya goli 1-1, tuna pointi 1, wao wakiwa na pointi 0 tunasema. Kwa hiyo mechi ya kesho wale watakuja kwa kutaka ushindi, na sisi vile vile tutakuwa tunataka kupata ushindi kwenye, tena tuko uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo mechi hiyo itakuwa ngumu, sio mechi rahisi kihivyo, lakini mechi itakuwa ngumu kwa timu zote. Naamini kwa maandalizi ya wachezaji wetu kwa mchezo ambao uliopita walikuwa na morale, naamini sasa hivi wanakwenda kufanya kile kitu ambacho wameelekezwa. Bahati nzuri ndio mashabiki wale watu kuwepo, na hii taarifa imenisikitisha kidogo, ndio maana nikawa nakuuliza muda ule kwamba kuna baadhi ya mechi nimeona mashabiki wakiingia, sasa sijajua Tanzania, lakini yote kwa yote tunaamini hata kama tuko tunaangalizia kwenye runinga, tukiwa kwenye banda umiza, tutakuwa tunaishangilia na watakuwa wanajua kabisa Watanzania moja kwa moja wanatushangilia hata wakiwa majumbani.
Tumsikize Erasto Nyoni ambaye ni kaimu kapteni. Yeye ni kipi ambacho amezungumza kwa niaba ya wachezaji?
Sisi wachezaji hakuna mtu mwenye injury aliyopata, kwa hiyo wote tuko fit kwa kujiandaa na mechi ya kesho. Kwa kweli tumejiandaa vizuri, lakini Madagascar ni timu moja nzuri, ni ina wachezaji wakubwa ambao asilimia kubwa wanacheza nje, lakini sisi tumejiandaa vizuri kwa kukabiliana nao, lakini kikubwa tunaomba tu kwamba support ya Watanzania, mtuombee dua zenu ili kesho sisi tuweze kupata matokeo mazuri. Tunajua kwamba kesho hawaruhusiwi mashabiki, lakini popote mtapokuwepo dua zenu zinahitajika kwetu sisi ili tuweze kupambana, na sisi tunahakikishia kwamba tutapambana ndani ya uwanja ili tuweze kupata matokeo mazuri. Kila mechi na maandalizi yake. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri zaidi ya ile mechi ambayo iliyopita. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutafanya vizuri. Tunapambana kila hali na mali tuweze kupata pointi 3 kwa kila mechi hapa nyumbani, ili tuweze kujiwekea nafasi nzuri katika mashindano haya.
Kwa sare ile dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hiki anachokizungumza Erasto Nyoni, lakini pia ukiongezea ambacho anakizungumza mwalimu kwamba sare ile kuna namna imeweza kuwajenga. Hii tunaweza tukategemea mchezo wa aina gani hiyo kesho?
Kwanza kutokana na sare ambayo wameweza kuipata wakati wapo Kongo, lakini tokea wamerudi unaona ni hata wakiwa wana train uwanja mazoezini, unaona ni timu ambayo ina confidence, timu ambayo wana morali ya hali ya juu. Kwa hiyo unaona kabisa hata hii mechi ambayo wanakuja nayo ni mechi ambayo wamejiandaa kupata matokeo kama anavyosema nahodha Erasto Nyoni, ni kwamba ni mechi ambayo haitokuwa na shabiki namba 10, mchezaji wa 12, yani shabiki. Kwa hiyo wao kama wachezaji wamejiandaa, lakini pia kocha mwenyewe ukimsikiliza anakwambia confidence hainunuliwi. Ina maana kama confidence hainunuliwi, ina maana tayari wao wameshajipanga kwenye hii mechi kuweza kupata matokeo kwa namna yoyote ile. Kwa sababu kama tutapata matokeo kwenye hii mechi ya kesho, basi tunakuwa tumejiwekea mazingira mazuri ya kuweza kufuzu kombe la dunia. Na mimi nikiangalia situation ya kundi sasa hivi ilivyo, kama Mwenyezi Mungu kesho akijalia, kocha akawapa maelekezo wachezaji kile anachokihitaji na wachezaji wakayatimiza, mimi naamini Tanzania tunaweza tukafuzu.
Kombe la dunia hiyo.
Inawezekana mzee.
Haya bwana. Sawa.
Yote inawezekana.
Yote inawezekana.
Inawezekana maana 2006 nakumbuka Togo walifuzu kwenda Ujerumani.
Yeah.
Hawakutegemea. Angola wakafuzu kuelekea Ujerumani. Kwa hiyo hakuna kinachoshindikana kwenye
Yeah.
Yeah, nilisema tunatafuta kwanza timu 10, baadaye tunakuja kutafuta timu 5.
mpira nami. 5.
Yeah.
Sawa.
Kwa yote kwa yote inawezekana.
Uwepo wa Mbwana Samatta?
Uwepo wa Mbwana Samatta kuna kitu vile vile kitaongeza, maanake mechi iliyopita hakuwepo, lakini tulipata sare ya goli 1-1. Kwa hiyo naamini kurejea kwake ambaye ndio nahodha wa kikosi, basi kuna chachu ambayo imekuja kwa wachezaji. Maanake kuna watu walikuwa wanasema, ingawa watu wengi walikuwa wakisema bwana hata asingekuja hamna shida, lakini Samatta kuingia kwenye kikosi kuna umuhimu wake. Kuna msaada mkubwa ambao anaonyesha kwenye kikosi, ingawa hafungi, lakini huwa anasaidia timu kusonga mbele, lakini vile vile huwa wapinzani vile vile wanamuogopa.
Samatta, wakijua kwamba huyu ni mchezaji kweli hatari. Kwa
Kwa sababu
Hiyo unajua huwaga inatokea kwamba tunajua tuna mchezaji fulani yupo.
mm. Mhm.
Kwa lazima mabeki watakuwa wanamwangalia kwamba huyu mtu anaweza akawa ni mtu hatari kama tutamwachia nafasi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hii inaweza ikawa inatoa nafasi kwa watu wengine kama kina Msuva ambao wanajua kucheza na mpira.
Mm.
Na umemwangalia mtu kama Msuva kwenye mechi dhidi ya Kongo, ni mtu ambaye tulikuwa tunamwangalia, hata mabeki wenyewe wa Kongo walikuwa wanamwangalia baada ya lile goli kupatikana.
Mm.
Lakini kwa upande wangu hata kwenye ile mechi ya Kongo, mimi kwangu nilikuwa namuona Simon Msuva kama man of the match kwa upande wangu mimi, kwa sababu ana kitu cha utofauti sana. Ndio raha ya kuwa na mchezaji ambaye anacheza nje ya Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo kuna kitu fulani special ambacho anakupatia. Kwa hiyo mimi naamini kama Mbwana Ali Samatta kesho ataanza, Msuva akiwepo, naamini kuna matokeo yanaweza akapatikana.
Lakini kubwa kingine, kama wakionyesha nidhamu walionyesha kwenye mchezo wa Kongo, naamini matokeo yatapatikana mazuri zaidi.
Yeah.
sawa, lakini Kongo na Benini sare ya 1-1.
Yeah.
Yeah.
Kinachochagiza kesho, mechi ya kesho baada ya mechi ya leo 1-1, maanake timu bado tunasema kundi bado gumu. Kwa hiyo kesho vyovyote vile, mchezo wa kesho yoyote atakayeshinda anaongoza kundi.
Sawa. Bwana, timu ya Simba ya kinadada Simba Queens
Mm.
Yeah.
leo wameondoshwa kwenye mashindano baada ya kufungwa magoli 2-1 na Vihiga Queens ya kutoka Kenya.
Mm.
Kenya, yeah.
Mm.
Hii tafsiri yake kwamba ligi yetu ya wanawake inaonekana imekuwa imedumaa au ndio tunasema kwamba ni matokeo ya mpira.
Usiseme hivyo kwamba imedumaa, imefanyaje, ligi imekuwa, isipokuwa tu ni hali ya matokeo bora. 90 minutu kuru 90 dakika, Waarabu wanakuambia hivi na sisi tunasema dakika 90 waga zinaamua. Kwa hiyo mechi ya leo kama ulivyokuwa unaishuhudia, mechi ilikuwa ngumu, sio kama mechi iliyopita ambapo walishinda goli 10. Unaangalia na timu ambayo umekutana nayo toka mwanzo anaanza, nisema mechi ya leo itakuwa ngumu kwa sababu nikiangalia timu ile ya Kenya wako vizuri kiukweli, ni wachezaji mmoja mmoja, ukiangalia kila mmoja alikuwa anajituma nini anachoenda kutafuta. Nadhani makosa madogo madogo ndio yamejitokeza kwenye kikosi cha Simba leo, ambapo sasa nadhani watakuwa wamejifunza kwamba siku zote fainali kweli waga ni fainali. Mm.
Na unajua unapokutana na timu ambayo inakuwa imekuzidi, yani tusiseme kwamba ligi ya kwetu tayari imeshuka, hapana.
Mm. Mm.
Mimi ninachoamini katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, mimi naweza nikasema ligi ya wanawake kwa upande wa Tanzania ni ligi ni bora, kwa sababu ukiangalia hata timu ambazo zipo chini, ukiacha hizi Simba na Yanga, kuna JKT Queens.
Ni bora.
Unaona ni timu ambayo imetawala kwa muda mrefu kabla ya Simba na Yanga kuja kuchukua usukani.
Mm.
Lakini unajua unapofanya, tunasemaga mpira wa miguu, unapofanya makosa ndio unapoadhibiwa.
Mm.
Kwa mimi naamini leo Simba Queen kuna sehemu waliteleza.
Nasema kwamba inawezekana imeshuka kwa sababu mbili, kwamba Simba Queens ndo mabingwa wa Tanzania bara mara mbili mfululizo.
Mm. Mm.
Lakini pia Simba Queens ina kikosi kile kile kwa misimu takribani miwili ambacho kimekuwa misimu mitatu ambacho kimekuwa kikifanywa maboresho madogo madogo sana.
Mm.
Lakini pia Simba Queens ndo timu ile ile ambayo ina wachezaji, inawezekana ndo timu katika mashindano haya ndo timu ambayo ni timu yenye uwezo mzuri sana kifedha kuliko timu yoyote katika timu ambazo zinashiriki mashindano hayo.
Mm.
Lakini pia ni timu pekee ambayo ina wachezaji professional, ina wachezaji watatu kutoka nje.
Mm.
Kuna yule Msoro kutoka Kongo na yule mwingine wako wawili.
Msoro wa Kongo. Yeah.
Mm.
Alafu kuna yule Mrundi sijui Mnyarwanda yule
Nani Bukuru?
Joli Bukuru.
Mm.
Bukuru. Wote wale nafikiri kuna mwingine alimtoa Kigoma Sisters, sina hakika kama ni Mtanzania au ni Mrundi ambaye ni goalkeeper pia mwenye mwili mkubwa mkubwa.
Mm. Mimi kuna siku moja nilisema kwamba Simba inaonekana ni bora, lakini kuwa bora hakufanyi kwenda kupata matokeo moja kwa moja mazuri. Kabla michuano haijaanza nilisema kwamba ndio ni bora, lakini je, wapinzani wetu tunawafahamu vizuri? Hatujawafahamu. Kwa nadhani baada ya kuingia kwenye nusu fainali watu walijihakikishia moja kwa moja, mpaka kuna wengine walikuwa wanasema kwamba ili kombe ni la Simba. Nikamwambia hapana, bado nusu fainali ni hatua nyingine tena kwenda fainali. Kwa tusubirie mechi ambayo wanakutana nayo, kwa sababu hii mechi ambayo timu ambayo inaenda kukutana nayo hawaifahamu vizuri. Kwa tusijiaminishe moja kwa moja. Siku zote waga ni Mpira ni dakika 90, yote ile inaweza likatokea, na ambacho kimetokea kwenye mechi ya leo, watu wengi hawakutarajia kwamba Simba anaweza katolewa.
Sawa. Bwana, bodi ya ligi Tanzania bara imetangaza hapo jana kushuka kwa mapato yanayokusanywa kutokana na viingilio vya watazamaji uwanjani kwa msimu 2020 19-20 ambapo kilipatikana kiasi cha shilingi bilioni 2.8 ikiwa ndicho kiwango cha chini zaidi tangu msimu wa 2013-14, ambapo akizungumza hapo jana waandishi wa habari katika semina iliyofanyika katika ukumbi uliopo ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, ofisa mtendaji mkuu wa bodi hiyo Almas Kasongo amesema kuwa msimu uliopita watazamaji takribani 480,022, wakati wa msimu wa 2013-14 idadi ya watazamaji walikuwa ni 725,780, ambapo mapato ya viingilio ilikuwa ni shilingi bilioni 3.9. Kutokana na anguko hilo la watazamaji viwanjani, bodi ya ligi imeandaa jopo maalum la wataalamu watakaofanya tafiti ili kugundua ni kwa nini idadi ya watazamaji imepungua uwanjani hususan jiji la Dar es Salaam. Lakini vile vile TPLB imeondoa hofu mashabiki wa mpira wa miguu kuwa watatangaza mdhamini mkuu wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu ujao wiki chache zijazo, ambapo atachukua nafasi ya kampuni ya Vodacom ambao walijiondoa msimu uliopita. Na katika semina hiyo wanahabari wa habari za michezo iliandaliwa na TFF na bodi ya ligi imetoa elimu juu ya udhamini juu ya dhumuni la kuwajengea uwezo wanahabari kuripoti vyema habari za michezo, lengo likiwa ni kuinua maendeleo ya soka hapa nchini.
Unajua wanasema kwamba viingilio vimeshuka, lakini tunakumbuka hapa katikati kumekuwa na hili janga la corona, na ni janga ambalo kila mtu alikuwa anaangalia kwanza afya yake, anaweza akajilinda vipi.
Na 19, of course ya 19 ndio ya.
Yeah. Kwa hiyo
Lakini 19 20 kwa hakuna corona.
si ndio
19 20 imeanza 20 21 bwana.
2021.
2021 ndio imeanza.
Yes. Yeah.
Sasa ngoja tupate hiyo tathmini yao ambao wao wanaweza wakaja nayo, sababu wamesema kuna jopo ambalo wanaliandaa. Lakini pia usisahau kwamba hata wadhamini wenyewe Azam TV wamewarahisishia watu wengi sana maisha. Kwa mtu kama anaona ni kero kwenda uwanjani, mtu anakaa zake ndani, amelipia kifurushi chake cha Azam, anakuwa anaangalia na maisha yanaendelea. Yeah.
Mm.
Kwa hiyo wasiweke sababu ambazo ni nyingi, wakumbuke kwamba hata Azam na wenyewe wamechangia hapo kupunguza.
Kuweza kupunguza.
Yeah.
Sawa bwana.
Lakini vile vile mashabiki tumekuwa na ile kasumba moja kwamba unajua mechi ambazo zinajazaga uwanja ni hivi vilabu vikubwa, labda endapo Simba anacheza na Yanga, Simba anacheza na Azam, au Yanga anaenda mkoani kucheza na timu fulani, ndio utakuta viwanja haswa vimejaa. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna mashabiki wanaangalia baadhi ya zile timu kubwa kubwa ambazo wanaenda kuzitazama, lakini vile kama nilivyosema kwamba sasa hivi wamerahisishiwa mechi wanaangalizia kiganjani, tunasema unaona ujio wa nani wa Azam, maanake umerahisishia watu wengi ambaye alikuwa anaona sasa kwenda uwanjani, basi ngoja aangalizie nyumbani. Lakini kwa hii miaka miwili 2021 22 sasa hivi ambapo tunaelekea msimu, hili janga la corona inaenda kuathiri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kuna wengine wanahofia usalama wa afya zao.
Sawa. Bwana, Plateau ambao wanacheza na Yanga siku ya Jumapili.
Yeah,
Liva.
Kumradhi, Rivers United ambao wanacheza na Yanga siku ya Jumapili
River United. Yeah.
Mm.
tayari wameanza kutia timu hapa nchini, na ambapo hii leo wameonekana baadhi ya viongozi wa timu hiyo wakitia timu katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na hii ikitajwa kwamba ni kuja kwa ajili ya maandalizi ya kuipokea timu yao ambayo siku yoyote kuanzia sasa inatia timu.
Mm. Inaweza ikaingia.
Bwana, hii nini maana yake hii?
No. Bwana wamekuja kwa makundi makundi.
Haya, yani wametanguliza kikosi kazi.
Ah, ya huwa inatokeaga kwa vilabu vingine, maanake unapoenda kucheza ugenini lazima kwanza uagize watu wa kwenda kuangalia mazingira, timu itafikia kwenye hali gani, itafikia sehemu ipi.
Yeah.
Kwa hiyo ni sio kwamba wamenani, wako sahihi kabisa kutangulia kuweza kuangalia mazingira ya kufikia timu yao. Nadhani ndo tunasemaga kwamba maandalizi, kwa sababu wanatoka Nigeria wanakuja Tanzania, maanake wanakuja, lakini vile vile lazima waanze kutanguliza wale jopo la viongozi ambao sasa hawa nadhani wanakuja kuandalia sehemu ya kufikia, labda kukagua labda na kiwanja labda cha kufanyia mazoezi.
Yeah.
Unaona, kwa wanafahamu kwamba Afrika waga kuna zile mbinu za michezo mbalimbali, wakihofia labda figisu, lakini ni hatua nzuri kwa sababu wanakuja kuangalia mazingira kwamba watoe taarifa kwamba jamani, Tanzania tuko 1 2 3, Kwa hiyo njoni na hiki na hiki, hususan mazingira, hususan jiografia, tunasema hali ya hewa.
Sawa bwana, lakini Simba tayari wao wametuma majina 41 ya wachezaji ambao watashiriki mashindano ya kimataifa, lakini yakiwepo majina 31 ya kitaifa na kati ya hao majina 13 ni ya wachezaji wa kimataifa. Kwa hiyo kuna jina moja ambalo linatakiwa liweze kuondoka. Kwa hiyo habari ni nyingi sana sana sana. Turejee studio, halafu tukija tupande kimataifa.
Gombe High School inawatangazia wazazi, walezi na wanafunzi nafasi za masomo kwa kidato cha tano wanaotakiwa kujiunga kwa mwaka wa masomo 2021-2022 Pre-Form 5 katika michepuo ya EGM, HGE, CBG, HKL, HGL na HGK. Shule inafundisha mtaala wa mazingira na kutoa vyeti. Nafasi za kujiunga kidato cha kwanza na nafasi za kuhamia vidato vyote zinapatikana shuleni. Pia nafasi za kurudia mitihani yaani resitters kwa kidato cha nne na kidato cha sita zinapatikana. Gombe High School ni shule ya kutwa na bweni kwa wanafunzi wa jinsia zote. Shule inapatikana katika kilele tulivu cha mlima Kitobe katika kijiji cha Kiganza, kata ya Mwandiga, umbali wa kilomita 10 kutoka Kigoma mjini. Shule